Hey, we mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, hujambo? Umeshinda namna gani? Natumai umeshinda poa sana, hata kama mambo yanachemuka, yani kuna waka. Hey! Yani nimekaa nimeangalia mpaka nimesema kumekucha, ndio kumekucha sasa kweli. Hii watu ndio kumekucha sasa, yani fagilia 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 kote, fagilia fagilia kote, kuku kapanda baisikeli. Hey! Yani mimi nacheka tu kwa sababu nafurahia vile hao watu wanapepetwa, yani pepeta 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 tem pepeta ring. Saa hii sasa ndio tumefika ile kipindi cha kupepeta kupepeta. DCI Fred, kazi nzuri sana. Hey, lakini Kadodo yeye ni Oi, jameni, Mungu atusaidie. Siki kwa ubaya, lakini unajua nimeangalia kuna kitu nimeshangaa hapa. By the way, piga hii video like. Piga hii video like. Ndio kwanza tunaanza. Mimi naangalia hii video. Yaani umewahi kaa mahali unaangalia video hivi mpaka unashangaa. Yaani mpaka unachikuta, yaani kuna venye unafeel ile video mpaka unadhani you are a part of the team ambayo inaendelea kufanya hiyo mission. Yaani mpaka karibu nataka kumwambia Sina Dev, Sina Dev. We Sina Dev. Ngojea, ngojea hata kamera na mulisema ni camera lady jameni. Sio hivi na a camera man. Is a camera lady. Hako kula nyuma. Wamepaki na DCI Fred. Kanono yeye ametangulia. Kanono anaenda mbio mpaka DCI Fred anamwambia bana, simama kidogo tupande juu ya miti. Yeye anamwambia we DCI, first of all, save life. Save life. Sikucheki kwa ubaya bwana Kadono. Hata mimi Kakonde. Hey, I will run for my life. We, I will run for my life bwana. I love my life bwana. Napenda maisha yangu. Hey, hata mimi ningekuwa hapo Kadono. Mimi Kakonde ningekuwa mbele yako. Wewe unanifuata. But anyway, hayo sio yenye nilikuwa naongea hapa. Yaani yamekuja tu by the way. Ni vile nimeona Sina Dev yeye ako mbele anakula mbio. Mpaka sasa I was even thinking about the cameraman. Na walikuwa wamesema is a camera lady. Imagine. Hey, this is a very tough mission. Hii mission imekuwa ngumu. Yaani huyu mtu ako hapa ambaye there is somebody who is calling who is very special in my life. Anyway, nitaongea na yeye baadaye. He is just calling me na ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. I will call, nitachukua simu yake baadaye. So my friends, hapa sasa ninaangalia ninaona mambo ndio imechemuka. Yaani everything ndio kimefika sasa, ndio mambo yamefika sasa. Yaani kumechemuka mpaka kukachemuana. Hey, zile mbio zenye watu wametoana hapa. Don't choke. Don't choke with the DCI. Ile kazi sasa ninaona hapa. Hey, mimi sasa nimeanza kusema this is what I was waiting for. Yaani there is no joke. Hawa watu just shoot to kill. By the way, hata DCI Fred walipeleka mambo pole pole mpaka yakuja kutibuka. You see, that time wakati walikuwa wamekanyagiria yule jamaa chini wakiwa wanamuulizia maswali. But by the way again, mtu mwenye huruma, huruma kama ya Yesu Kristo ni Sina Dev. Sina Dev, yani ako na huruma, yani mpaka unaweza linganisha huruma yake na ile huruma ya Yesu Kristo aliyefia msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako. The same way Sina Dev is doing. Maana Sina Dev officer, yule officer pamoja na DCI Fred, they were ready to shoot those people wakiwa wamelala hapo chini, wamalizane na wao, waendelee na mission ya kumtafuta mpaka waweze kupata au magaidi wengine. But Sina Dev akasimama, akakuja mpaka hapo akamwambia, nilisikia tu alikuwa ni kama Anamnongonezea DCI Fred. But nimesikia vizuri sana. Amemwambia jameni, watu wenye tumeua ni wengi. Hebu usiue hawa, wacha tuwape muda, yani tujaribu kuenda na wao, watuonyeshe mahali wengine wako. Kitu kama hiyo. Yani Senior Dev na huruma yako yote. Ekeni sasa ndio mbele tena kumekuja kutibuka, hata hawakuenda mbali. To a point I think yule kaidi mwenye alikuwa amevalia t-shirt ya red. I think that person aliepa akaenda. Mwenye aliuawa ni huyo mwingine peke yake. Akabaki meno ikiwa imefanya hivi kama ile nuku yenye imepatikana shambani ikatandikwa mpaka ikakufa. That is how huyo jamaa amekuwa. Lakini sasa atambaliswa, amepewa tiketi ya kwenda well and good. Maana kifo kilimuita sana, kimemfikia. Sasa hivi yule mtu ambaye kifo kinaendelea kuita kwa majina yake na bado amekataa kuitikia ili aweze kupatikana ni Chorea. Kifo kinamtafuta sana, kinamuita mpaka watu wengi sana wameenda hapo kusema Chorea amekufa already. Chorea amekufa. But not yet. Yule jamaa kuna roho kama ya paka. Hafi haraka. Hakufi, anang'ang'ana, bado yuko. Watu wangu, hii imekuwa ngumu. But that mission yenye tunaona saa hii, that is why mimi niliwaambia, sometimes mimi nakaa hivi na cheki mambo kwa umbali na yaangalia, najaribu kukata something, ninaona saa hii. Na niliwaambia tangu juzi vile DCI Fred alikuja, I told you ndio tumeanza mission. Hata wewe unaweza ukaamini hivyo, ndio tulianza mission sasa. Ile ya kutoka nyuma ilikuwa just laying the carpet ili tuweze kuona mahali tunakanyaga ili tuanze mission. Uliona wale watu ambao wako kwa msitu, yani Kanona ametangulia akitoroka, wengine wamewafuata wakitoroka, wameshuti wengine, lakini bado niliona watu kama watano wanawafuata tena, wako na ile mapunduki makubwa makubwa. Senior Dev, this is a very dangerous mission. Senior Dev, this is a very dangerous mission. By the way, mimi ninaombea Officer Charles apone. Hey, angekuwa ako hapa ni vile tu wale vinyangalika walimshoot. Angekuwa ako hapa washirikiane na huyu ofisa mwingine pamoja na DCI Fred. Hey, saa hii tungekuwa tumemweka Chorea mikononi. Saa hii tungekuwa tuna celebrate. Tungekuwa tumeanza kukula mbuzi. Wachana na leo. Leo nimechinja kuku kabisa. Yaani nimekula kuku mpaka nimesema si hata hivyo nimesherehekea kwa sababu ya vile mission imeendelea vizuri. Yaani kuna mbuzi. I'm telling you my fans, kuna mbuzi. Kama wewe ni fan uko karibu na mahali niko, the moment Chorea atakuwa ameshikwa hivi, you just come. There is a goat. Tutakula pamoja. Tusherehekee. Na pia tukumbuke kuwatafutia kambuzi akina Senior Dev na DCI Fred wakiwa paka DCI Njagi wote na Officer Charles wakiwa wamepona, akule mbuzi. Maana that is what we are only waiting for. Watu wengi tunangojea Chorea hafe. That is why mpaka wengine wanaamuka asubuhi wanasema Chorea amekufa. Because hiyo ndio kitu tunangojea, tunataka. Yes. Lakini hii ya leo, kwanza uliona huyu jamaa, I want to show you. Huyu jamaa ako hapa. Yaani ile bunduki ako nayo. Hey, mpaka ulisikia DCI Fred anasema, huyu jamaa ile bunduki ako nayo si bunduki ya kumsubiria na umungoje. Yaani jamaa ako na AK47. Ai. Hey. DCI Fred, hawa majamaa ushafika ngome yao. Sasa you need to go deep mpaka uwafikie. I believe the blood of Jesus Christ is upon you. Iko juu yako. There is no way wanaenda kukudefeat. There is no way watakushinda. Hawawezi hata wakifanya nini.
Hawawezi. You will emerge the victor. Wewe utakuwa ni mshindi. Liwe litakalokuwa, utakuwa ni mshindi. Anyway, my friends, my people, mimi wacha nimalizie hapa. Sitaki kuzungumza mengi kwa wakati huu. But kile ambacho nimekiona kinafanyika, Mungu ametenda maajabu. Hawa watu wakianza kupepetwa hivi vile wanapepetwa mmoja baada ya mwingine, hey, all will be well. Kila kitu itakuwa sawa na hawa watu wataweza kuisha. I believe that. Mungu awabariki. I'm coming with another video. Tough. Tough. Kwanza paki ukiangalia huyu jamaa mwenye AK47, hata mpaka nashangaa hawa magaidi wanatoa wapi tisi mapunduki makubwa makubwa. Mungu atusaidie Kenya yetu. Muwe na wakati mwema.